Atukuzwe. Huyu ni Kristo alitamka mbele yao alipokuwa na mwaga mwaga vile vitu wameweka. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala, ni nyumba ya biashara, na ndivyo ilivyo makanisani. Mungu akaona huu msingi haufai, huu msingi hautakiwi, ndipo akasema, wakaanza kumshuhudia yale aliyokuwa anayasema. Anasema sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, ambayo ni majengo, na katika siku tatu nitajenga nyingine lisilofanyika kwa mikono. Lililofanyika kwa mikono ni majengo wanayowalilia walokole leo, ni majengo wanayokatalia walokole leo, wakifikiri Mungu anakaa kwenye majengo. Lililofanyika si kwa mikono, ni Kristo mwenyewe. Hilo ndilo hekalu. Unatakiwa uingie huko ndani, uabudu huko ndani, usifu huko ndani, ushangilie huko ndani, utukuze huko ndani, uandalie sadaka huko ndani, ufanye kila kitu huko ndani. Hilo lisilojengwa kwa mikono ya wanadamu, maana yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, msingi ni mbovu, msingi haufai, msingi hausaidii, msingi unapoteza. Sasa amekuja mwanaume ambaye kanisa lake ili tuingie kuabudu huko ndani hajajengwa na wanadamu, hajajengwa na mikono ya wanadamu, bali kwa Roho Mtakatifu. Wakina mtumishi Lusia, tumeigundua hiyo siri, tumeingia huko ndani ya Kristo, tumekaa huko ndani, tunaabudu huko ndani, tunasifu huko ndani, tunatukuza huko ndani, tumeuona wokovu. Hakika Kristo ni msingi wa kweli. Ukitaka wokovu wa imara, ingia ndani ya Kristo, ingia ndani ya Kristo. Usiingie ndani ya mchungaji wako, usiingie ndani ya askofu wako, usiingie ndani ya mzee wa kanisa, usiingie ndani ya paroko, usiingie ndani ya padri, ingia ndani ya Kristo. Huko ndani utaona usalama, huko ndani utaona ushindi, utaona kupiganiwa. Wakina mtumishi Lusia, tulivyogundua hiyo siri, tumeingia ndani ya Kristo kwenye kanisa ambalo halijajengwa na mikono ya wanadamu, kanisa ambalo mbingu zilichora ramani. Huko ndani tumekuwa washindi, huko ndani tunatetewa, huko ndani tunapiganiwa, huko ndani tuko salama. Magonjwa yakija yanapisha, matatizo yakija yanapisha, wachawi wakija wanaungua huko ndani. Nampenda Kristo, alitujengea msingi wa ajabu sana, akasema vunjeni hayo mahekalu. Msingi ni mbovu, wengi wataenda motoni, lakini tukajengewa msingi ambao anasema mtu akiniamini mimi ana uzima wa milele. Msingi huu ni mzuri, msingi huu unalipa na cheni zinabaki. Ndio maana naona hata Lusia, Kristo alivyoingia ndani yangu, mimi sijajengwa na wanadamu, mimi sijaimarishwa na mchungaji, mimi sijaimarishwa na wazee wa kanisa, mimi sijaimarishwa na wazee wa kanisa nilikotoka, sijaimarishwa na mchungaji nilikobatizwa, sijaimarishwa na fellowship nilikokuwa, bali Roho Mtakatifu ndiye aliyeijenga nyumba ambayo ni moyo wa Lusia. Akae huyu mwanaume asiyechezewa, asiyedharaulika, asiyepingika. Aisee, amekaa hiyo nyumba, maana ni ya thamani. Roho Mtakatifu ameijenga mwenyewe. Lusia hajajengwa na watumishi wake. Lusia hajajengwa na wazazi wake wa kiroho. Lusia hajaimarishwa na wazee wake wa kanisa kwenye dini yake. Hapana, wazee wa kanisa walioko mbinguni ambao ni malaika walikuwa wanapanda na kushuka ili waijenge nyumba ya thamani isiyojengwa na mikono ya wanadamu. Ndio maana uko salama, maana Lusia moyo wake haujaimarishwa na wanadamu. Haleluya. Wakaanza kumdhihaki. Tulimsikia akisema livunjeni ile hekalu, tajenga lingine siku tatu. Wenyewe wakaona waligharamia sana yale majengo, kumbe gharama aliyokuwa analipa yeye ilikuwa kubwa zaidi, ilikuwa kubwa zaidi. Gharama aliyolipia Lusia kumpata Mungu aliye naye haifanani na mijengo waliojenga, haifanani na misinagogi walionayo, haifanani, haifanani. Gharama ambayo mbingu zimetumia kumjenga Lusia afanyike nyumba ya Bwana haifanani na chochote. Hata wangeonyesha mimali wanaojivunia hata haifanani. Hata wangeonyesha migari walionayo hata haifanani. Gharama ya kumjenga Lusia ni mbingu zenyewe.
Kuimarisha moyo wako ili muumba mbingu na nchi akae ndani yako. Haleluya. Neno lake ni ndio.
Amina.
Je, aliposema livunjeni hili hekalu nitalijenga lingine siku 3, lipi linalipa?
Na siku 3.
Wewe mwenyewe ni shahidi, umetoka kwenye masinagogi haya, umetoka kwenye majengo, umetoka kwenye milima ya udongo. Mungu ni roho, hakai kwenye udongo. Anatafuta roho nyenzake ambaye ni mwanadamu, na ndio maana akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia inasema ninyi wakina Lusia, ninyi ndinyi miungu, kwa sababu miungu inakaa ndani yenu. Wakaenda kumwambia Yesu, wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa Mungu. Akasema hamkusoma Torati ya Musa, imeandikwa ninyi ndimi miungu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Leo hii tunaona miungu ya mbinguni ndani ya Lusia. Tumekuwa salama, tumekuwa washindi. Hata wasema wanamwabudu mwanadamu, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Hata wasema tunamwabudu mwanadamu, wamesoma black number. Hata wasema wanamwabudu mwana wa mwanadamu, leo wanatia huruma, maana Mungu wa Lusia bendera inapepea. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Kristo, walimdhihaki wakasema, mnamsikiliza huyu, mbona anaonekana wazimu? Wakasema hatuogopi wazimu wake, tunataka aliye ndani yake. Haleluya! Mungu wa Lusia asifiwe. Leo Mungu anapatikana kwenye jengo lililojengwa kwa roho. Leo Mungu hapatikani kwenye mijengo wanayogharamia ni malumalu.